إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه: فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم. وقال أيضا الله تبارك وتعالى في كتابه: تحيتهم يوم يلقونه سلام. وقال صلى الله عليه وسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم، أفشوا السلام بينكم. وقال أيضا في رواية للإمام مسلم: أولا أدلكم على أمر إذا فعلتموه تحاببتم، أفشوا السلام بينكم. يا أيها المسلم، hakika ya Allah tabaraka wa taala ametufunza sisi Waislamu adabu miongoni mwa adabu za Uislamu, adabu miongoni mwa adabu ambazo yatakikana kwa kila Muislamu ajipambe nazo. Miongoni mwa adabu hizo ni Muislamu kukithirisha salamu kwa Waislamu wenzie. Allahu tabaraka wa taala amelielezea katika Qur'ani swala zima la salamu kimapana pale aliposema: fa idha dakhaltum buyutan sallimu ala anfusihim, pindi mtakapoingia kwenye nyumba yoyote, fasallimu ala anfusikum, basi musalimiane baadhi yenu kwa baadhi yenu. Lakini pia Allahu tabaraka wa taala amelielezea swala zima la salamu lipo pia hata akhira, hata watu watakapokutana na Mola wao kule peponi. Allah anaelezea kuwa tahiyatuhum yauma yalqaunahu salam, kuwa maamkizi ya watu wa peponi siku watakayokutana na Mola wao yatakuwa ni salamu, kwa maana ya wao watamtolea salamu Allahu tabaraka wa taala. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam amelielezea swala zima la salamu pale aliposema katika hadithi ambayo ameipokea Abu Hurairah radhiyallahu anhu, walladhi nafsi biyadihi, ninahapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, la tadkhulul jannata, hamutoingia peponi, hatta tu'minu, mpaka muamini, wala tu'minu, na wala hamtoamini, hatta tahabu, mpaka mupendane. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza masahaba radhiyallahu anhu, awala adullukum ala shay'in, hivi je nisiwajulisheni nyinyi jambo ambalo idha fa'altumuhum, pindi mtakapolifanya jambo hilo, tahababtum, mtapendana. Afshu salama bainakum, peaneni salamu, kithirisheni salamu baina yenu. Na Sheikh Fauzani rahimahullahu ta'ala pindi alipokuwa akiongelea nukta hii ya msingi katika sherhe ya kitabu cha al-Imamu Barbahari Abi Muhammad Hasan bin Ali al-Imamu al-Barbahari, alikuwa akielezea ya kwamba miongoni mwa haki za mtu Muislamu, miongoni mwa haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzie ni kukithirisha salamu na kupeana salamu. Kwa sababu gani? Akasema kuwa yurith, jambo hilo linarithisha bainahum, baina yao mahaba kwenye moyo. Kwa sababu gani? Mtu ikiwa hatakutana na mtu mwenzie akampita pasi na salamu, basi huenda katika ule mpishano wao kukaingiza kitu katika nafsi ya mmoja baina yao, kwa maana ya mmoja akaingiwa na shaka, kwa nini ndugu yangu hajanisalimu? Kwa nini ndugu yangu hajanitolea salamu? Kwa hiyo yatakikana Tujue miongoni mwa faida zinazopatikana kwetu sisi Waislamu katika kutoleana salamu ni kuwa linarithisha jambo hilo, linahupa jambo hilo mahaba moyo wa mmoja wao, moyo wa mmoja kati ya Waislamu hawa wawili pindi wanapokutana. Kwa maana ya Muislamu atakapokutana na Muislamu mwenzie, basi ajue kuwa ni wajibu, kuwa ni adabu katika adabu za Uislamu kumpatia salamu Muislamu mwenzie, na yule atakayepewa salamu afahamu kuwa kuitikia salamu ya ndugu yake Muislamu jambo hilo ni faradhi, ni wajibu. Ikiwa hatofanya hivyo, basi atapata madhambi. Lakini pia si madhambi tu, Sheikh Fauzani akaelezea kuwa si madhambi tu atakayoyapata mja huyo, bali ataingiza kitu katika moyo wa ndugu yake Muislamu, akawa na shauku, akawa na maswali akijiuliza kuwa kwa nini ndugu yangu Muislamu nimepishana naye pasi na kunisalimia, pasi na kujibu salamu yangu. Ayuha nnas, yatakikana sisi tufahamu kuwa katika jambo la kutoleana salamu kuna ujira uliokuwa mkubwa, lakini pia ni miongoni mwa sababu katika sababu za mja kuingia peponi. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema pale katika ile hadithi, afala adullukum ala shay'in au afala adullukum ala amrin, kama ilivyokuja katika riwaya nyingine, kwa sababu riwaya moja imekuja awala adullukum ala shay'in na riwaya nyingine imekuja afala adullukum ala amri, yote ikiwa na maana moja kuwa hivi, je, nisiwafahamisheni jambo nyinyi waumini, nyinyi masahaba wangu, nisiwafahamisheni jambo nyinyi kama Waislamu, nisiwafahamisheni jambo? Idha faaltumuhum, pindi mtakapolifanya jambo hilo, tahababtum, mtapendana. Afshu salama bainakum, peaneni salamu, kithirisheni salamu baina yenu. Idha faaltumuhum, pindi mtakapolifanya jambo hilo, tahababtum, mtapendana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka wazi kwa Waislamu. Lakini pia miongoni mwa misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, miongoni mwa misingi ya masalafi kuwa kutoleana salamu ni wajibu, au nje kuwatolea salamu waja wenzie ni wajibu, kama alivyosema al-Imamu al-Barbahari katika kitabu chake maarufu Sharh Sunna lil-Imam al-Barbahari, alisema kuwa wataslim ala ibadillahi ajma'in, mu'min na kutoa salamu Muislamu kwa Waislamu wenzie wote, jambo hilo ni wajibu, jambo hilo ni msingi katika misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na jambo hilo pia ni msingi katika misingi ya Uislamu. Achilia mbali kuwa ni adabu katika adabu za Uislamu, bali swala zima la watu sisi kupeana salamu, bali swala zima la watu sisi kurudishiana salamu. Kwa maana salamu ambayo inakusudiwa hapa ni mja kusema assalamu alaikum, na mwenzie kumjibu yule atakayemtolea salamu wa alaikum salam, imma kimarefu au kimafupi. Kwa maana ya kimarefu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na kimafupi ni assalamu alaikum, na atakayeitikia alkadhalika hivyo hivyo ataitikia mfano wake. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa qala sallallahu alayhi wasallam an Abi Dharr qala qala li an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin talqin, rawahu Muslim. An Abi Dharr radhiyallahu anhu anasimulia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema siku moja kumwambia yeye, alimuhusia Abu Dharr, la tahqiranna min alma'ruf shay'an, wa usizalau ewe Abu Dharr, usizalau katika wema chochote, usizalau. Walau an talqa akhaka biwajhin talqin, walau hata kukutana na ndugu yako kwa uso wa bashasha. Miongoni mwa jambo ambalo Waislamu leo hii hatujajipamba nalo, miongoni mwa mambo ambayo Waislamu leo hii tumeachana nayo ni kuwatolea tabasamu Waislamu wenzetu, kuwatolea uso wa bashasha Waislamu wenzetu, bali tumezichukua shida zetu na changamoto zetu za kimaisha tukazivisha katika nyuso zetu, tukaiacha sunna hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na adabu hii ya Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hatujarifupia jambo la sisi Kwanza kujikurubisha na ndugu zetu kama Waislamu, lakini pili, jambo la sisi kujikurubisha na sunna hii ya kuwatolea uso wa bashasha Waislamu wenzetu. Mpaka yafikia tamati leo hii mtu anaogopa kujinasibisha na ndugu zake, mtu anaogopa kujikurubisha na ndugu zake. Mathalan, mtu akawa na jambo lake, kutokana hali ya kuwa watu sisi tukikutana, tunavyopishana, nyuso zetu sisi hazina hali ya bashasha, hazina hali ya kukurubishana, kukaribiana, kuweka ule ukaribu. Leo hii mtu akawa na jambo lake muhimu, lakini atashindwa kuwafikishia ndugu zake katika sunna. Leo hii mtu yanaweza yakamfika mambo katika mambo muhimu ambayo anajua nikiwafikishia ndugu zangu watanistiri, ndugu zangu watalipokea hili jambo, lakini anahofia kutokana wale watu kwanza hawana sura za bashasha juu yake, hawana sura za furaha, hawana sura za kumkaribisha ndugu yao kuwa karibu pamoja nasi, si wakati wa raha tu, hata wakati wa shida karibu. Lakini pia haya yote yanarudi katika hotuba yetu ya kwanza. Kwanza sisi wenyewe hatujajipamba na swala zima la kupeana salamu, swala zima la kutoleana salamu leo hii sisi hatuna. Leo hii Waislamu sisi tuweze tukapishana tu au la, wajua kwamba fulani huenda kakasirika, hajanitolea salamu, mpatie wewe basi. Hakuna jambo hilo. Lakini pia kupitia yote hayo sisi Waislamu tukakosa hadhi bashasha, kutoleana sura zile za tabasamu. Leo hii umekutana na ndugu yako, tolee salamu. Baada ya kupokea salamu yako usidharau wewe, muonyeshee sura ya bashasha, sura ya kumkaribisha yeye katika sunna, sura ya kumkaribisha yeye katika Uislamu, ikiwa yeye ndo anaingia katika huu Uislamu. Ya ayuha nnas, enyi watu, tufahamu ya kuwa swala zima la salamu, kutoleana salamu, na swala zima la sisi waja kutoleana sura za bashasha ni katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyahimiza, ametunasihi ya kwamba tushikamane nayo. Miongoni mwa mambo mengi ambayo ametuhusia tushikamane nayo ikiwemo na swala hili, swala la sura yako kuipamba na tabasamu, inabidi tulikithirishe baadhi yetu kwa baadhi yetu, tulikithirishe hilo jambo kwenye majumba yetu, kwa watoto wetu, wala tusiache kuwatolea tabasamu watoto wetu, wala tusiache kuwatolea tabasamu wake zetu, wala tusiache kuwatolea tabasamu waumini wenzetu. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam amelisisitiza jambo hilo. Miongoni mwa sababu za waja kuingia peponi ni kufanya wema, na miongoni mwa mambo mema, miongoni mwa wema ni waja kutoleana sura za bashasha, ni waja kukaribishana katika Uislamu, ni waja kukaribishana katika sunna. Enyi waja wa Allah, tushikamane na mambo haya mawili. Enyi waja wa Allah, tushikamane na mambo haya mawili, tukinuia, tukikusudia kuwa hii ni ibada. Na kwa Allah sisi tutaulizwa juu ya haya mambo mawili, na kwa Allah sisi tutaulizwa juu ya mambo haya mawili na mambo mengineyo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Aqimus salah.